Safi sana, inakuwaje?
Fresh.
Karibuni sana kwenye birthday.
Hongera sana kwa kuongeza umri mwingine.
Unajua hapa unatoka kuna mambo mawili kwanza. Cha kwanza umshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha salama.
Kabisa. Kabisa.
Lakini cha pili inatokea usikitike kwa sababu umri wako wa kuishi duniani ndivyo unavyozidi kuisha.
Kabisa. Kwa hiyo kwa upande wako unasikitika ama unafurahi?
Ndio. Mimi nafurahi lakini ndani ya moyo nasikitika kwa sababu ni umri wangu wa kuishi duniani unakuisha.
Unasikitika. Kabisa.
Ndio.
Leo tu umetimiza umri mwingine, na katika maisha ya binadamu nafikiri kwamba kuna mapambano ambayo kila binadamu ana upambanaji wake.
Yeah.
Kuna mengi sana ambayo umepitia. Inapofika siku kama hii ya kumbukizi yako ya kuzaliwa, ni vitu gani ambavyo huwa unavikumbuka ambavyo vilishawahi kupita katika maisha yako ambavyo vilikuumiza na vilikufurahisha pia?
Sasa unajua kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna kupanda na kushuka. Kwa na mimi mtu mara nyingi ni mtu ambaye napenda kupuuza na kuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie yale ambayo nayoyaona.
Kabisa.
Mimi sipendi sana kuangalia ya nyuma, naangalia yaliyokuwepo sasa hivi. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha salama bin salimini.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kikubwa namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie yale nayoyataka kwenye moyo niyapate na yale mazuri aniepushe nayo.
Kabisa. Kuna watu watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana.
Ndio.
Issa alipoanza alikuwa tu ni mtu ambaye anatengeneza furniture, lakini leo tunamzungumzia Issa mwingine ambaye ni Issa Tambuu ambaye anamuuza magari, na maisha ambayo alikuwa anaishi zamani na sasa hivi unaona kabisa kuna utofauti.
Yeah. Yeah.
So Issa yule. Watu wanauliza siri ya mafanikio ni nini?
Sasa unajua mafanikio ni namna wewe mwenyewe unavyojitaka uweje. Na unataka ujue mimi ni nani na nataka kuwa nani. Umeelewa? Na siku zote malengo yako ni wewe ni namna gani unavyoyafanikisha. Kama unataka uwe mtu fulani lazima utakuwa mtu huyo fulani. Ndio.
Kabisa.
Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo. Wewe ni mtu ambaye ulianza kumsapoti Dayo kama sijakosea, si ndio jamani? Katika muziki wake, lakini the end of the day tukaona Dayo, hatukufahamu nini ambacho kilichotokea baina yako wewe na yeye, tukaona anasimamiwa na watu wengine kimuziki. Na juzi kati hapa kuna jamaa amejifanya kama amempa gari hivi kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwaje na wewe kutosimamia tena kazi za Dayo?
Sasa unajua mimi sije kusimamia kazi za Dayo. Dayo alikuwa mwanangu, mshikaji wangu tu kama washikaji wengine.
Ngoja nikueleze, tajiri ujue yuko kwenye birthday leo, sawa eh? Kwa hiyo usimchoshe sana. Dayo alikuwa mwenetu kama wewe. Tukiwa tuna shughuli yote tunamuita, tunamsupport. Hatujakuwa kama vile kumconvince kuwa kama huyu meneja wake au mhasibu au mkurugenzi. Alikuwa mwenetu.
Ndio.
Kwa hiyo time yote hata tukimhitaji anakuja. Kwa hiyo yule aliyejitokeza kumnunulia gari labda ndo meneja au mkurugenzi. Sisi alikuwa mwenetu tunamsupport.
Kabisa.
Na kwa tunamsupport sisi, wale wote walikuwa hawapo, wala hawajajitokeza. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Baada ya kuona sisi Issa Tambuu ndo mwanae tangu Tegeta huko Kibanda Umiza, na hao ndo wakaja kumfuata, kumwona dada yao kumbe ana thamani. Tumemaliza.
Support sasa imeishia wapi? Watu wanauliza imekuwaje Issa Tambuu na Dayo?
Sisi sie support mishahara, alikuwa mwenetu tu, tulikuwa tuna shughuli tunamuita kwenye nyimbo zetu.
Kwa sasa hivi sio mwaneno.
Mwenetu kama kawaida.
Ngoja nikuweke, umeelewa? Mwanangu kabisa, hata nikikuonesha chatting yake ya juzi, alikuwa ananisalimia, ananiambia mwanangu Issa fresh, nataka gari, nikamwambia fresh, sema meneja yangu ataninunulia, nikamwambia haina shida. Kwa hiyo umeona kama tunakuwa tuna shida yote asinge hata nitafuta.
Yule mwenetu.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote baina ya nyinyi watu wawili.
Hakuna tatizo lolote hata wewe unayempigia simu sasa hivi.
Waandishi wa habari acheni ugombanishi yule mwenetu. Au mbona kapata kigari kibunju, sikia si kibunju. Kibunju ndio mnaanza maneno, mbona ilivyokuwa na kibunju kwa mtulizi.
Watu wanauliza kwa nini Issa kwa wadhifa ambao walikuwa nao asimpe gari?
Kwa nini Issa angekuwa mshikaji wake? Ah, yeye mwenyewe kashasema nitanunuliwa na meneja wangu. Angekuwa na shida gari tungempa kama Lava Lava. Lava Lava tulikuwa tunamsaidia sisi, mpaka leo tunamsaidia sisi. Sawa. Alikuwa na gari lake moja ukiliwasha unalisikia hapa na Buguruni.
Kuona kuna
Lina mlango mmoja kama la kuektia movie. Tukamwambia toka huko kaa kwenye hii hapa.
Gari gani hiyo?
Tumempa nini Alfa ka chupa chai, refu ka chupa chai.
Kwa hiyo sasa hivi Lavalava anatembelea Alphard na hiyo Alphard mmetoa nyinyi.
Yetu ile. Alfa ka chupa chai. Sasa usimfananishe yule na yule.
Bwana Doto, leo katika msafara wa Issa Tambuu nimeona wewe pia uko kwenye renji, gari ambayo tajiri anatembelea.
Sasa wewe unajua kashamalizaga.
Nikasema Doto.
Kama mtu kila siku ananunua nyumba kujenga na kuuza jenga uza. Sasa malenji sitakataka bwana.
Ile tajiri amekupa kutembelea tu ama amekupa yote yote?
Ya biashara bwana, kwa nini uongope jamii? Sisi wafanya biashara. Wewe mbona hujapewa hata pikipiki kutembelea? Tuoje vitu vya maana.
Kwa ya kibiashara.
Leo birthday yetu inafanyeje? Tuna fly siku ya kuzaliwa Issa Tambuu. Unajua mtu kama umri huu kufikia ana fly siku ya kuzaliwa ni siku kubwa sana.
Kabisa.
Yaani siku ambayo ya pekee. Yaani kisheria unaweza kusema watu wote wasiende makazini. Ingekuwa hizo siku watu wanasaminishwa hivyo.
Sasa mimi najiuliza kwa nini sherehe imeamua ifanyike baharini kwenye yachi.
Hela zetu za uchawi.
Hela zenu na ndio maana mmeamua kufanyia baharini.
Za uchawi. Tu baharini. Kwa ni huyu mtu afanani na hela akili ya magari anayompata.
Kwa hiyo nataka kuona
Cheki shati lake Bawama.
Hamna bana, ngoja niweke sawa.
Ili shati ushakuliona tangu lini? Tangu hata hujazaliwa Bawama mawingu mawingu.
kitambo sana.
Kwenda na mani yako.
Kwa Issa.
Bana, mimi niweke sawa. Unajua Namna ya kutaka kwenda sehemu ni wewe mwenyewe unataka kwenda wapi.
Kabisa.
Mimi nilikaa na timu yangu ya Tambuu Motors tukapiga kura, jamani twende wapi tukasherehekee birthday yetu. Na bahati nzuri wao wakasema bana, sisi tunapenda sana kwenda baharini kwenye yacht party. Ndio paka hapo basi niwape hela, kila mtu achukue maokoto yake, tukae ofisini tuchinje mbuzi.
Kabisa.
Hapana, sisi tunataka kwenda kwenye yacht. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nawasikiliza wasaidizi wangu wale ni zaidi ya ndugu.
Kabisa.
Tukaamua moja kwa moja tuje tufanye kufurahia tukiwa kwenye bahari, itakuwa ni vizuri zaidi tukinywa na kula kidogo itatusaidia sana.
Sawa sawa. Nishawahi kusoma baadhi ya vitabu. Kuna wise man mmoja aliandika kwamba mtu mpaka anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, kuna hatua amepiga kutoka mwaka huo mpaka mwaka mwingine, ndio maana anaamua kusherehekea. Kwako kuna hatua gani imeongezeka kwenye maisha yako ukasema round hii lazima nisherehekee?
Mimi bahati mbaya nafanyaga tu birthday miaka mingi. Lakini mwaka huu nikaamua nifanye naona hata mwaka jana nifanye kama hivi. Sema tu mwaka huu nimetaka nishirikishe na jamii. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa na fan base ya mashabiki wakubwa. Yaani mimi nauza magari lakini nimekuwa na mashabiki na yaani unaweza kusema wewe ni msanii lakini no, ni namna gani nafanya tu ile biashara yangu.
Kabisa. Lakini una wengi
Kwa nimetaka wale ambao wananifuatilia wanione nimefanya kitu gani katika siku yangu ya adhimu ya kuzaliwa.
kabisa. Kabisa.
Yeah.
Brother Isa, mimi ningependa nikuulize hili. Naona sasa hivi umejikita sana katika uwekezaji wa ardhi. Unajenga mijengo tofauti tofauti. Unataka uhamie katika masuala ya kupangisha nyumba, yani unajenga na kupangisha kama biashara ama imekaaje hii?
No, unajua mimi nafanya mambo ya nyumba toka zamani eh. Mimi nimeanza kujenga nyumba kabla hata sijaanza kuuza gari. Ni kitu ambacho nachokipenda.
Okay.
Na sasa mimi najenga kwa ajili ya kwangu mwenyewe tu.
Ala.
Ni ile mtu tokeni kuuzie na nyingi nakuwa nimezipangisha, lakini sio kama kwa ajili ya biashara.
Sawa sawa.
Ukipenda nakupa, kwa sababu nazipenda, nazijenga katika kiwango cha hali ya juu, kwa sababu mimi napenda sana nyumba.
Kabisa.
Yaani katika kitu ninachokipenda napenda ardhi.
Ardhi. Naona bwana leo tuko na Mwarabu nyuma hapa.
Mwarabu unajua mwanangu wa kitambo.
Ulinzi umeimarishwa.
Kwa nikiwa nataka kwenda maeneo yangu yanayohitaji ulinzi, kwa lazima nimchukue mwanangu Mwarabu.
Kabisa. Kwa leo pati yetu itakuwa ni pati ya kistaarabu kweli kweli.
Sana hii pati ya bahati nzuri na mimi napenda sana nifuate sheria yangu ya dini nasemaje. Kwa hapa tunafurahi, ndio maana unaona haujaona hata mwanamke mmoja.
Kabisa.
Wote tuko wanaume. Haya, hiyo mambo vipi washikaji zangu wa Tambuu Motors? Mshikaji wenu hapa Isa Tambuu. Bwana, niko zangu hapo ni Mbudia anasherehekea siku ya kuzaliwa. Sio vibaya nilipata misingi yangu ya dini na kuniambia. Mimi mshikaji wenu nawapenda sana sana sana, nafurahia mnapokuwa na mimi.
Mtoto unafumba macho. Oya nye. Oya. Changamka tajiri, birthday yako hii bwana.
Mzima ya Tambuu Motors. Tumeongoza na kaka yangu mzee mtoto magari.
Oya, sasa hivi kama Mswahili huyo ukimsema anakurudishia. Mpaka mwanzo mwanzo tu. Unakuendelea huko. Mara mbili ya wewe ulomkaribisha. Kama Mswahili sana ukimsema anakurudishia sasa hivi. Watu kumbe wanakuaga mwanzo mwanzo. Unakuelekea huko mara mbili ya wewe ulomleta. Oya, asiyeonekana huko onekani tena.
Tambu Motors in the Yard TZ. Pull up at the